Ukiacha familia, kuna kukatishwa tamaa na wateja. Nilishawahi kumhudumia mteja, nimemaliza kumhudumia na akaniambia nimemsuka vibaya. Hicho ni kitu ambacho kilinikatisha tamaa sana. Niliumia kwa sababu mimi nimeona nimepambana, nafanya aonekane, alafu ananiambia nimemsuka vibaya. Hicho kitu kilinifanya mimi nijisikie vibaya mno. Nikakata tamaa kabisa, lakini nikasema hapana. Mtaji wangu mimi niliupata kwenye njia ya kutatanisha kidogo, kwa sababu niliomba kwanza kazi, nikapata kazi, ndo nikapata mtaji kutoka kwa yule niliyemuomba kazi.
Bana, karibu sana kwenye kipengele cha mwanamke jembe. Hiki ni kipengele ambacho huwa kinapatikana kwenye kipindi cha Kikoba, na kipindi cha Kikoba kinapatikana kila Jumapili kuanzia mida ya saa 6 kamili mpaka saa 8, na hiki kipengele kinakuwepo kuanzia mida ya saa 7 hadi saa 8. Na mwanamke jembe tunamaanisha ni mwanamke yule ambaye ameanza chini kwa nguvu zake yeye mwenyewe hadi hii leo amepiga hatua. Na hii leo tuko naye mwanamke jembe ambaye ni huyu hapa. Habari yako?
Salama, habari yako ndugu mtangazaji?
Kwa upande wangu mimi namshukuru Mungu tuko salama. Wewe unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Kwa majina naitwa Beatrice Bernard Buhaga, najishughulisha na ususi, upambaji maharusi. Ofisi zetu ziko Buswelu Kona.
Kama mwanamke jembe ulianzaje? Ni umesomea ama ilikuwaje?
Hapana, mimi sijasomea. Isipokuwa mimi kazi ya ususi na urembo ni kitu ambacho ninapenda. Ya, kitu ambacho ninapenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia nakifurahia kufanya.
Ndio.
Ndio.
Kwenye harakati zako za upambanaji, ni kwenye swala la mtaji, wewe ulipataje? Kwa sababu kuna wengine anakuambia mtaji changamoto, wewe ulipataje?
Mimi kwa kweli kwa namna nilivyopata mtaji, mtaji wangu mimi niliupata kwenye njia ya kutatanisha kidogo, kwa sababu niliomba kwanza kazi, nikapata kazi, ndo nikapata mtaji kutoka kwa yule niliyemuomba kazi.
Sasa ambacho najiuliza, umesema uliomba kazi ndo ukapata mtaji. Ulikuwa na vifaa?
Sikuwa na kifaa chochote, sikuwa na kitu chochote cha kuweza kufanya hiyo kazi ambayo niliomba. Labda naweza nikakusimulia kwa ufupi kidogo. Kuna bibi harusi ambaye alikuwa anafunga ndoa. Nikatamani kumfanyia makeup yule bibi harusi. Wakati huo mimi sina kifaa chochote, sina zile product za kufanya makeup, lakini natamani nifanye ile kazi. Bi harusi yule alinipa ile kazi. Na hapo hapo nikawaza haraka haraka nafanya nini? Nikamuomba rafiki yangu mimi akaja kupamba. Kumbuka sijui kufanya kazi. Kwa hiyo ule wasiwasi ikabidi niombe mtu aje anisaidie. Akaja akanisaidia, alinipa kazi ya send off pamoja na harusi. Send off tukapamba mimi na rafiki yangu, lakini harusi natakiwa nikapambe mimi mwenyewe kwa sababu imegongana na yeye ana ratiba nyingine huko alikokuwa. Kwa hiyo ikabidi nimwombe bibi harusi yule anipatie advance. Akanipatia advance ya shilingi 100,000, ndipo nikaenda kununua product za kuweza kumpamba kwenye harusi. Mimi ndo mtaji wangu niliupata kwa staili hiyo.
Uliwezaje kupewa shilingi 100,000 na kwenda kununua? Ulijua kwamba hiyo 100,000 inatosha ama kuna watu walikushauri?
Kiufupi nilikuwa najua ile hela haitoshi kabisa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilinunua vile vitu ambavyo ni muhimu kwenye makeup. Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa napenda kufuatilia makeup, kitu gani cha muhimu ambacho kinafanyika kwenye makeup. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikachukua 100,000, nikaenda kununua vile vya muhimu tu ambavyo vitamfaa yeye kwa wakati ule.
Kuna watu wengine mtu akifanya jambo kwa mara ya kwanza, ile kwenye send off unasema kwamba ulifanya na rafiki yako, kwenye harusi peke yako, hofu ilikuwaje?
Kiukweli nilikuwa na hofu kubwa sana kwa sababu ile kazi sikuwahi kuifanya, lakini ninatamani kufanya. Kwa hiyo kilichokuwa kinanisukuma ni ile tu matamanio, yaani kwa sababu kitu nakipenda natamani nifanye. Hicho ndio kilichonisukuma mimi kufanya ile kazi, na nilifanya na nikaifanya vizuri. Ndio.
Umepiga sasa hatua kwa kiasi gani? Kwamba ulianza na 100,000, ulipewa ukanunua baadhi ya vifaa vya muhimu, ukapamba bibi harusi. Kwa sasa hivi umepiga hatua kiasi gani?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa hatua niliyoipiga, sio ndogo kwangu mimi, kwa sababu tayari sasa hivi nina ofisi yangu naimiliki.
Lakini nje ya ofisi kama saluni, saluni kama saluni, pia nimeongeza bidhaa zingine pale saluni. Na pia nina huduma nyingine, sio kusuka tu wala kufanya makeup peke yake. Pia napaka rangi kucha na pia kuna bidhaa za urembo ndogo ndogo. Ndio.
Mtazamaji, kwa asilimia kubwa huwa tunasema ambao wanapaka rangi kucha ni wanaume, master kucha. Huyu ni mwanadada. Uliwezaje yani na ulifikiria nini?
Nafikiri hii niliadapt pia kutoka kwa yule dada niliyemuomba kuja kunipambia bibi harusi. Pakeji yake yeye ya harusi ina kucha na anapaka yeye mwenyewe. Kile kitu kinivutia, nikapenda, nikaona na mimi ngoja nifanye kitu cha tofauti. Nikasema nitajifunza, nitaweza, na nikajifunza nikaweza.
Kwa asilimia kubwa tulikuwa tunashangaa kwamba inaweza kuwepo kweli mwanamke ambaye anaweza akapaka rangi kucha. Ndio huyu hapa mwanadada. Kwa hiyo kuna wale ambao walikuwa na hofu wanajiuliza, tusishangae sana. Sasa tuje kwenye upande sasa wa changamoto. Kuna changamoto gani ambayo ishawahi kukupata wewe ukatamani kukata tamaa lakini ukasema hapana, hii haiwezekani?
Changamoto ambayo mimi nilikutana nayo, kwanza kuna ule kukatishwa tamaa na wateja wenyewe, lakini pia hakuna wateja eneo la biashara. Hizo ni changamoto ambazo zilinikatisha tamaa sana, na pia kwa kipindi hicho sikuwa na mtaji wa kutosha, nilikata tamaa kiukweli. Lakini nikasema hapana, hii sio dhamira yangu kukata tamaa, natakiwa nipambane nifikie kile ambacho ninakitarajia. Ndio.
Umezungumzia kukatishwa tamaa. Hapo ulikuwa unamaanisha nini? Kwamba familia yako ilikuwa haielewi kile ambacho unakifanya ama ilikuwaje?
Ndugu mtangazaji, ukiacha familia kuna kukatishwa tamaa na wateja. Nilishawahi kumhudumia mteja, nimemaliza kumhudumia na akaniambia nimemsuka vibaya. Hicho ni kitu ambacho kilinikatisha tamaa sana. Niliumia kwa sababu mimi nimeona nimepambana, nafanya aonekane, alafu ananiambia nimemsuka vibaya. Hicho kitu kilinifanya mimi nijisikie vibaya mno. Nikakata tamaa kabisa, lakini nikasema hapana, nitapambana. Kwa kuwa ameniambia nimemsuka vibaya, basi natakiwa nijifunze zaidi. Nikaenda mbali zaidi, nikawa naingia mtandaoni kuangalia wenzangu wanafanya nini, basi nifanye ambacho wanafanya wenzangu. Basi nashukuru Mungu, nikawa nafuatilia mtandaoni mpaka sasa hivi, nashukuru Mungu kwa kweli.
Sasa kwa huyo mteja ambaye alikwambia umemsuka vibaya, kwa upande wako wewe, nini ambacho kilifuata? Ulimfumua ama uliacha aende hivyo hivyo tu?
Kwanza nilipata hasira, ndugu mtangazaji. Nilipata hasira, lakini kwa muda ule nilikosa kipi cha kufanya. Yule dada aliniambia nikulipe pesa nusu. Nilimwambia hapana, ondoka na hiyo pesa. Ndicho nilichomwambia. Sikuchukua pesa yake kwa sababu yeye kwanza hakuridhishwa na huduma. Na kama hakuridhishwa na huduma, kwa nini nichukue pesa yake? Niliona kama vile sasa takuwa sijamtendea haki. Nilimwambia tu nenda. Ndio.
Umeajiri vijana ama uko peke yako kwenye hizo shughuli zote? Umeajiri wangapi?
Nimeajiri wawili.
Ndio, jinsia.
Ya kike. Ndio.
Sasa kwenye pale kwenye kupaka kucha rangi na hao mabinti wanapaka ama ni wewe peke yako tu? Unaweza kukuta labda ujuzi umejifungia kwako tu, hutaki wengine wajue kwa sababu si kuonesha utofauti.
Haina maana kwamba anataka kufungia wengine, hapana. Kwa ambaye anapenda kujua, anajaribu kufanya. Ndio, ila kwa sasa nafanyaga mwenyewe.
Kwani hao mabinti hawakuambia tujifunze?
Huwa wanapenda kujifunza na huwa wanafanya. Ndio.
Sasa hii leo kuna mwanamke ambaye analalamika, anakuambia mtaji ni changamoto. Ikiwa wewe ulianza kusuka, yani uliomba kwamba akupe hela nusu, ukanunue vifaa, umpake makeup bibi harusi. Huyu mwanamke unamwambia nini ambaye anakuambia mtaji ni changamoto?
Kitu ambacho nitamwambia mwanamke anayelia mtaji ni changamoto, naweza nikamwambia kwamba kwanza asidharau kipaji alichonacho. Unajua kipaji pia ni mtaji. Usidharau kipaji ulichonacho, lakini pia usidharau kile kidogo ulichonacho. Unaweza ukaanza na kidogo na hicho kidogo kikakua kikawa kikubwa. Ndio.
Tulianza na 100,000. Sasa hivi tukizungumza namba inasomaje?
Kwa kweli siwezi kusema moja kwa moja namba inasomaje, lakini kwa namna ambavyo ofisi yangu sasa hivi ipo imeendelea kwa kiasi kikubwa, kwa namna yangu mimi ninavyoona imeendelea kwa kiasi kikubwa, na matarajio yangu natamani iendelee kubwa zaidi ya pale ilipo sasa. Ndio.
Neno la mwisho kwa wanawake wote, ikiwa wewe ni mwanamke jembe.
Kwa wanawake wote, wanawake wenzangu, kitu ambacho naweza nikazungumza siku ya leo, mama mwenzangu, usikate tamaa. Usikate tamaa, lakini pia thubutu. Na kwenye uthubutu, penda kile ambacho unathubutu kufanya. Ukipenda kile unachokifanya utakifanya kwa ubora na uzuri zaidi. Ndio.
Sasa hili ni neno la mwisho. Wewe si ni mwanamke jembe? Anajisikiaje? Tumuulize, tumuulize ama tuache? Tumuulize. Unajisikiaje kuwa mwanamke jembe?
Kwa kweli kwa mimi binafsi kuwa mwanamke jembe, kwangu mimi naona furaha sana, sana sana. Lakini pia niipongeze Jembe FM kwa kuweka hiki kipindi, kwa sababu kinafanya sisi tuonekane, lakini pia kufanya watu waone kwamba tunaweza tukathubutu kwa lolote tulilonalo, kwa chochote tulichonacho. Nipongeze Jembe FM kwa kipindi hichi cha mwanamke jembe, lakini pia na furaha kiufupi.
Huwezi elezea.
Siwezi elezea. Kwanza imekuwa surprise kwa kweli. Sasa nibaki najiuliza nawezaje kuwa jembe, mbona hamna kitu ambacho nimefanya? Sijui. Labda Mungu ana kusudi kwenye hili. Naweza kusema ni Mungu kwa sababu sioni. Lakini naweza kusema Jembe FM iendelee na hiki kipindi, naamini kitainua watu wengi sana. Kitainua wanawake wengi ambao wamekaa majumbani, waliojikatia tamaa, ambao wanaona hawawezi, wanaweza wakanyenyuka hata kwa kidogo walichonacho na wakafanya vitu vikubwa.
Huyu ndo mwanamke jembe ambaye tumekuwa naye hii leo. Tuzingatie kile ambacho amekizungumza. Sisi tuko kwa ajili ya wewe mwanamke ambao umekata tamaa, ambaye huelewi uanzie wapi uelekee wapi. Kwa hiyo tunajifunza kupitia watu wengine, na ndio maana sisi tukaweka kipengele cha mwanamke jembe. Lakini mwanamke huyu alianza tu kwa kusuka nyumbani, lakini pia alipata bibi harusi mmoja akamwambia naomba unipatie hela nusu, akanunua vifaa. Mwisho wa siku hii leo ana ofisi yake. Kwa ni mwanamke ambaye tunajivunia na ni mwanamke jembe ambaye tulikuwa naye. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii @jembefmtz, lakini kwenye tovuti yetu pia unaweza kutusikiliza kupitia www.jembenijembe.com. Kwa masafa ya kawaida ni 93.7 Jembe FM. Mimi ni Asha Swale, nyuma ya kamera ni Filmon Mawazo.